Siku ya leo sipite bure. Siku ya leo sipite bure. Leo mambo yatabadilika. Pokea muujiza wako. Pokea ishara. Pokea miujiza. Yesu wa Nazareti akuzukie. Ukawe mshindi. Ukawe namba moja. Ukawe namba moja. Natangaza ushindi. Tangaza kuinuliwa. Tangaza kibali. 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 Pokea muujiza wako kwenye afya, malaika wa spidi, Metatroni pamoja na wewe, nimwalika malaika mpya, malaika Metatroni, malaika mwenye nguvu, akabadilisha hali yako ya afya, akabadilisha hali yako ya afya, akabadilisha uchumi wako katika jina la Yesu, akabadilisha kuwa fedha. Yuko mahali hapa. Tena miujiza iko mahali hapa.
Yes.
Shamba ananiambia unaenda kupokea muujiza.
Yes.
Huyu unaenda kupokea muujiza. Vitu vitakuwa vyepesi. Vitu vitakuwa vyepesi. Vitu vitakuwa vyepesi. Mambo yatakuwa mepesi. Mambo yatakuwa mepesi. Mambo yatakuwa mepesi. Ratatatata. Naona pesa inakuja. Pesa inakuja. Mambo yatakuwa mepesi. Mambo naona 500,000 laki 500. Najiuliza kijijini. Haleluya. Naona package ya 500,000. Paya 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 paya. I can see an angel. Naweza kuona malaika. Ratatatata. Naona pesa inakuja. Naona pesa inakuja. Naona mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Yaliyoshindikana yanabadilika. Rakasokoto. Paya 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 paya. Hey! I connect this man. I connect, I connect, I connect. I connect. Basi. Unasikia nini kwenye mguu wako wa kushoto? Mguu wa kushoto.
Nauma.
No.
Ndio.
Uliniambia.
Hapana.
Uliwahi? Haleluya.
Sielewi.
Leo naenda kuambia mguu wa kushoto nyamaza. Na
Oh, yes. Mchapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
si kwa sababu Mungu ameniambia nimwambie, alishanipa mamlaka tangu aliponituma nenda kuwasaidia watu wangu. Sasa hii mamlaka naitumia ninavyotaka, lakini sivunje sheria.
Amen. Oh, yes.
Haleluya. Leo tunayo mamlaka kusema Mungu na unyamazisha ukawa mzima daima na usiinuke tena. Haleluya.
Amen.
Na ikawa hivyo. Anasema mimi nithibitishe neno la mtumishi wangu. Haleluya. Kwa hiyo kuwa makini sana neno linalokutamkia.
Amen.
Kuwa makini na neno linalokutamkia. Njoo hapa nitamkie Mungu. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Huyu angenionyesha kama mguu unauma bila wewe kuniambia. Kwa mamlaka hiyo ndio na huu mguu unaumia. Mwisho kwa huu mguu unaunyamazisha, maumivu na yanyamazisha. Na yaseta kuzimu katika jina la Yesu. Tangu hapo naongea na yalaani na laana ya maumivu. Na hicho kinachosababisha maumivu na kilaani na kikausha kama Yesu alivyokausha ule mti. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Uzima, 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 uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Uzima, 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 uzima. Wewe panda hivi, ondoka. Pa.
Tunageuza. Unyofu ametengeneza chungu alafu akakuweka ndani wewe.
Ndio.
Sasa sisi tunaenda tukawabomoa alafu tunakutoa.
Oh yes, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Ndio ujinga. Hii ndio ujinga.
Amen.
Ni geuzani maarifa yao kuwa ujinga. Haleluya. Wewe unaona mchawi anafanya kitu fulani, umeota kwenye ndoto. Hao walikuwa maana, lakini baadaye wameamini ukaona mchawi anachezea kitu chao. Baba atakageuza maarifa yako kuwa ujinga. Wana maarifa ya kupeleka chooni, wana maarifa ya makaburi, wana maarifa ya njia panda, wana maarifa ya mayai, wana maarifa ya nazi, ni maarifa. Na Mungu anajua hayo ni maarifa. Lakini anasema maarifa yao wanayageuza kuwa ujinga. Sisi tunachofanya, tunaenda kugeuza haya.
Anguka! Bomoka! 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 Pasuka! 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 Pasuka!
Yes, ambia kaburi. Ambia wewe kaburi. Achia nafsi yako. Achia nafsi yako. Achia nafsi yako. Achia nafsi yako. Wapi? Njoo wewe, njoo, njoo. Toka! Wewe uchawi uliofanyiwa, funguka! Wewe joka mtapike. Tapika nyota yake. Tapika sura yake. Tapika. Tapika ndoa yake. Kiungo. Kibaba. Tapika! Chomoka! Chomoka! Huyu mama yuko wapi? Ndio ng'ombe mweupe. Chomoka! Mbona mnajificha haraka au mnamtaka kusaidia? Unajisikiaje? Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Eh?
Nilikuwa naumwa upande wote wa bega, nilikuwa nasikia kizunguzungu hata kuteleza.
Kwa muda gani?
Ni kama wiki 2 sasa.
Wiki mbili. Ulienda hospitali wakasemaje?
Wakasema eti moyo umejaa mafuta machafu.
Ya. Mafuta machafu. Ulikuwa kwenye tumbo la nani la joka. Unaona?
Saidie Baba. Ila kwenye uchumi ndio kuna shida. Kila tukipata hela zinaishia hospitali, watoto wanaumwa.
Ndio tumbo la ndio nyoka ina meza hiyo, ina meza.
Nisaidie Baba.
Ndio mara ya kwanza kufika hapa.
Ndio mara ya kwanza.
Umefika na neema.
Amina.
Wengine hawajaitwa, umeitwa wewe.
Amina.
Njoo nipe mkono. Mchukue nani embe? Sawa.